Wanafunzi waliookolewa kutoka kwenye hali ngumu ya maisha nusra kujitia kitanzi katika kituo cha Uprising Educational Center eneo la Embakasi, kaunti ya Nairobi ni miongoni mwa wale waliofanya vyema kwenye mtihani wa KCPE mwaka huu. Watoto hawa ni baadhi ya wengi waliookolewa na kusaidiwa kumaliza shule. Kwenye shule hiyo, mwanafunzi wa kwanza alipata alama 378 huku wa pili akipata alama 370. Kulingana na mkurugenzi wa shule hiyo Catherine Mwindi, shule hiyo ilianzishwa baada ya kugundua idadi kubwa ya watoto hukosa malezi mema na kurandaranda mitaani Embakasi. Samuel Mumo aliyefanya mtihani huo mwaka uliopita lakini akashindwa kupata karo ya kurejea darasani, ana imani ya kuwa mhandisi. Mumo ni mmoja wale waliosaidiwa kutokana na utumiaji wa dawa za kulevya na aliongoza kwa alama hizo 378. Kisa chake ni sawa na Tracy Boera aliyekuwa amejaribu kujitoa uhai kwa kukosa karo.
Nikasoma, nikafika class 6, nikaona kuna shida ya pesa, mi nikatoroka kwetu, nikakuwa kijana wa mtaa, nikakuwa natumia drugs. Alafu tukakuwa tunaibia watu, tunapata pesa za kununua drugs, tunavuta. Saa pia venye babangu aliona maisha imekuwa ngumu, akarudi ushago, saa akatuacha hapa mi na mamangu. Mi kuona mamangu anateseka, ikabidi saa mi nisirudi kwetu, ndo nipunguze tu majukumu. Saa venye nilikuwa natembea tembea huku mtaani, nikapatana na Madam Uprising, akakuja akaniambia nini, kwa nini siendi shule. Akaongea na mzazi wangu, akakuwa sana anisomesha.
When I did my KCPE, I got 311, but I failed to join secondary school because of lack of school fees. The feeling was not good at all because most of the people we did them the KCPE, they joined their schools, their dream schools. Some of them, they have moved forward, but I remained behind. I even lost hope. I wanted to commit suicide. My mom brought me to Uprising where I got some counseling and I decided to repeat. That's why I'm here today.
Kama mzazi nilifeel vibaya sana kuona mtoto wangu anataka kujiua kwa sababu nimekosa pesa ya kumsomesha. Nikakuja nikaongelesha mtoto wangu, nikamleta shule, nikamwambia arudie, kama Mungu atafungua njia, pesa ikipatikana mwaka ujao aende shule. Saa hii mtoto wangu amefanya vizuri, amepata 370. Bado sina uwezo, sioni kama mtoto wangu bado atasoma juu wako wawili. Mwingine dadake pia alifanya mtihani amepata 377. Wote wanafaa kujoin form 1, babake hana kazi na mimi pia sina kazi.
Uprising, we have a very stretching hand. We are not just looking at Samuel Mumo alone. We have very many pupils who are looking at us, and majority of them who have sat for KCPE this year, they are not able to take their kids to secondary school.